Ndugu yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Albert Chalamila amekuja na alituahidi kwamba atafika na alhamdulillah tuko naye. Sasa hivi Mheshimiwa Mufti, ni wakati wa kupata salamu hapa, na kwa vile kipindi hiki sasa nikamtanguliza mbunge wetu wa Ilala, ni mtu wa wilaya hii, atuambie cha kutuambia. Najua kutoka hapa anakimbilia inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, baba yetu Sheikh Abubakar, Mheshimiwa mashehe, imamu, masharifu, waumini na mgeni wetu mkuu wa mkoa, ambaye watu wakipata majanga wakifa, cha kwanza ni kumwangukia Mwenyezi Mungu Mola wetu, awapokee, awahifadhi, awanyime adhabu ya awalinde adhabu ya moto na walinde adhabu ya kabri. Wao waliotangulia wazazi wetu na ndugu zetu, dua hii nayo yaendee wote ili wanusurike na mafanikio kwenye taifa letu. Kikubwa nipongeze vyombo vyote vyofanya kazi chini ya mkuu wetu wa mkoa. Bila busara na hekima yangeletwa magreda pale na mabudoza, watu 80 waliokolewa wote na wao Mungu angeweza kuwachukua, sababu tumba na yeye ndio anayetuchukua. Tuseme alhamdulillah kwa kila kitu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, yeye ndio alikuwa wa kwanza kutoa pole kwa Tanzania. Tanzania alikuwa anafuatilia kwa mtandao maalum zoezi ambalo lilikuwa linafanywa kwenye eneo la janga. Huyu ndio rais ameweka Tanzania kwenye moyo wake. Huyu ndio rais anayejali nafsi na roho za Watanzania. Huyu ndio rais alitoa maelekezo vitu gani vifanywe na vichukuliwe hatua gani. Maelekezo kapewa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikashusha serikalini, hatimaye kafikia kwa mkuu wa mkoa, ndio mwenye mamlaka ya mkoa huu. Kwa hiyo tunapongeza vyombo vyote kwa kazi nzuri waliofanya, lakini mashehe, viongozi wa dini mbalimbali, mapadri, maparoko, wachungaji, wananchi, kwa dua zenu na maombi yenu kwa janga hili. Tuendelee kumwombea rais wetu uzima, uhai, Mungu ampe afya, ampe nuru, amwongezee mapenzi kwenye taifa letu. Baada ya maneno haya, kama nilivyosema, kipindi hiki cha kwenda kuomba ridhaa ya wananchi, na taifa letu linatawaliwa na katiba na mamlaka ya nchi yetu ya uongozi iko chini ya wananchi. Nyinyi ndio wenye mamlaka. Kwa hiyo naomba radhi, inabidi niende mimi ndio mgeni rasmi hapo Jangwani, niende nikakamilishe zoezi hilo. Kwa tarehe 27 tunaomba pamoja na dua hii, tunaendelea kuwaomba tarehe 27 mjitokeze na mje kuwachagua viongozi wenye dhamira, chama kenye dhamira.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa vile jambo hilo basi tunakuruhusu na mzee ameshakupa ruksa ukimbilie kule. Ingine. Sasa hivi baada ya kupokea salamu hizi kutoka bungeni kupitia kwa Mheshimiwa Zungu, naye atupe salamu za serikali.
Wa Tanzania, shehe wetu wa mkoa. Lakini mimi nayo furaha kwamba jana au juzi nilipokea simu ya shehe wetu wa mkoa akinialika kwamba kutakuwa kuna jambo kubwa leo, moja linalohusiana na masuala ya ajali ya jengo la pale Kariakoo. Mheshimiwa Mufti, ukiwa mbali, lakini tumepokea kilichotokea mpaka masaa 72 yalipotimia, ambayo kwa mujibu wa sheria za uokozi wanasema hapo hata kama mtu yuko hai, hata kama kwa... Lakini Mheshimiwa Mufti, karibu saa 70 bado tuliokoa walio hai, na yale mashimo kule walikokuwa wameingia kuwafuata, kwa akili ya kawaida lakini kifusi kikaziba njia walioingilia, ikabidi tena watafute njia, wakatoka mpaka nje. Kwa ujumla ni ajali. Mkiangalia ni kama mnaweza mkasema watu wako pale nje ya jengo tunaloendelea kufanyia kazi, wanaendelea kusema. Kwa hii inadhihirisha kwamba pale chini lazima bado pana mwili mmoja miwili ya wenzetu, na ndio maana napokuja hapa ufafanuzi mkubwa na utaratibu wetu. Mheshimiwa Mufti, tunashukuru sana jamii za Kiislamu zilijitokeza kwa wingi sana kuweza kutupatia, kwa sababu pumzike kidogo, nikakuta kuna simu imenipigia kama mara nne. Kupokea ile simu, anaambia mkuu wa mkoa, mimi niko siku ya pili sasa na masaa karibu kadhaa, tuko huku chini, tuko 8. Basi tukabahatisha kweli wale watu 8 wakatoka wote wazima, ikiwa siku ya pili na masaa karibu 8. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kamati imeundwa, tutaendelea kuyapitia majengo haya yote ili angalau sasa tutoe ushauri wa nini tunachopaswa kufanya ili huko baadaye basi tuweze kupunguza majanga. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Kagera wakati ndege ya Precision inazama kwenye bahari, kwenye ziwa. Kwa jana anakwenda kuzika mtoto mmoja, gari ikapata ajali tena ikaua ndugu wa pili. Kwa hiyo ili aendelee kuiweka nchi yetu katika mikono yake na aendelee kuiweka nchi yetu katika mikono iliyo salama. Siku chache zilizopita nilisema sisi tuna wajibu mkubwa sana wa kuliombea taifa letu, na katika hili shehe wetu wa mkoa nakushukuru sana, lakini tuna wajibu wa kumwombea sana Mheshimiwa Rais wetu. Kuna Uislamu, kuna Ukristo, kuna upagani, zote hizi ni imani, lakini mmoja wenu humu akiibuka kawa kiongozi katika level ya taifa, anayefurahi wa kwanza ni ninyi mnaye mtazamo yenu na saha zenu zimemuibua mtu amekuwa kiongozi wa jamii. Yaani kama vile mimi leo ni mkuu, jambo la kwanza anaponitambulisha kwa mtu yeyote anajivunia kusema huyu ni mwanafunzi wangu. Maana yake ni kwamba kama kuna mwalimu wa dini hapa aliyewahi kumfundisha Dr. Samia Suluhu Hassan enzi hizo za madrasa, maana yake anapomtambulisha Rais Samia atasema huyu ni mwanafunzi wangu wa darasa la madrasa. Kwa hiyo mwalimu anafurahi sana anapokuta yale aliyokuwa akimwelekeza mtoto mdogo ambaye amekuwa na kuwa mtu mzima na taifa kumwamini. Mwalimu anaamini kabisa kwamba bila msingi wake huku juu pia asingeweza kuaminiwa. Takbir. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nilisema ninyi ni watu wa kwanza mnaopaswa kuwa na jukumu la moja kwa moja la kuhakikisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia anakuwa na lindo kubwa sana, lindo kwa dua kubwa ambayo inatoka kwenu. Lakini baada ya hapo sisi pia tuna wajibu mkubwa sana wa kumwombea tena rais wetu ili kuhakikisha kwamba majanga kama haya na mengineyo ambayo labda yanategemewa kutokea katika nchi yetu yanatoweka. Kwa hiyo nilisema ukikuta Muislamu safi amebana kwenye korido naye anaunga mjadala wa kumsema vibaya kiongozi wa nchi ambaye ametoka kwenye nyumba yao, huyo anakuwa bado hajajitambua vizuri. Yaani anampa nafasi adui aweze kupenya kirahisi. Na nikasema nafasi hizi haziji mara kwa mara. Leo mufti unaweza kujiamini kwa sababu mtu anayeshika nchi ni mtu ambaye amepitishwa vizuri kwenye Qur'an tukufu, mtu ambaye amepitishwa vizuri labda kwenye Biblia, mtu ambaye amepitishwa vizuri kwamba analitaja jina la Mungu. Ndugu zangu, hapa mnaona huu msikiti ni sehemu ya ibada. Anaweza akaja mtu hapa ni rais wa nchi, Akasema hapa pote hapa hapastahili kuwa msikiti, na akafuta misikiti na makanisa kwamba hatuyahitaji kwa sasa. Sasa hamwezi kujua maana ya kumpata kiongozi anayetaja jina la Mungu mpaka paje paharibike. Wallahu akbar. Tukiweka mikononi, na hata huyu anayeongoza taifa kumweka pia mikononi mwake. Leo wenzetu wa Libya, nyinyi mashahidi. Libya ilikuwa nchi nzuri sana. Internet bure, afya bure, kila kitu bure. Kikundi cha watu na mtu ambaye hana ajira anapata allowance mpaka atakapopata ajira. Wenzetu wamechonganishwa na mataifa mengineyo. Mwisho wa siku tumejikuta Gaddafi ameondoka, limebaki taifa, rasilimali zinaondoka, mazuri yote hayapo tena. Watu wanasema rai tungelijua, lakini sidani na mazuri yameondoka, inabaki kuwa laana kwa sababu hamkujua upendo wa Mungu katikati yake. Kwa naomba sana tuifurahie hii amani. Tu ananipa maagizo fulani fulani, hasa mbona kunituma kwenye hili? Basi sisi tuwe radhi, tutakuja kusalimia pale nyumbani. Asanteni sana.
Tusomea kasida Usisikitike.
Utapata thawabu, utapata thawabu. Subira, subira kwetu wajibu, hasa kwenye masaibu. Subira, subira kwetu wajibu, hasa kwenye masaibu. Vumilia, vumilia, muige Nabii, usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri, la alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri, Taala jalia anakupima imani, wewe kulia usikushinde mtihani, nyamaza kulia usikushinde mtihani, Taala jalia anakupima imani, moyo vumilia usikushinde mtihani, moyo vumilia usikushinde mtihani, usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri, usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri.
Usisikitike ukikufika mtihani, usisikitike, asa kheri itajiri. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Waislamu tutulie. Sasa hivi ni wakati wa Sheikh Isa Uthmani, yeye kazi yake ni kumkaribisha Mufti. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh wa mashekhe wa wilaya, viongozi mbalimbali mlioko hapa. Kazi yangu hapa ni kumkaribisha mzee wetu atupe nasaha, azungumze na sisi, na kwa hivyo hakutokuwa na mengi ya kuongeza. Mkuu wa mkoa ametuambia kilichotokea ni ajali. Kwa hivyo vyovyote vile tutakavyo subiri sababu za ajali ile, haituondoshi kwenye haya tulioambiwa kwenye kasida kwamba tunatakiwa tusubiri, tunatakiwa tupokee, na kwa kufanya hivyo wa sawa sawa. Vyovyote vile majibu yatakavyokuja, wajibu wetu ni kusubiri, wajibu wetu ni kupokea, kumuomba Mwenyezi Mungu atuimarishe na atuepushie haya yasije yakatokea katika namna mbaya zaidi ambayo tunaona maeneo mengine. Kwa hivyo, kwa maneno haya mafupi, nichukue fursa hii mwenyewe, hasa hapa ni Mheshimiwa Mufti aje kusema na sisi, tupokee nasaha tukazifanyie kazi. Mheshimiwa Mufti, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf ju'i والثمرات wa bashshir as-sabirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Chalamila, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Isa Athmani, Sheikh wetu wa mkoa, Sheikh wetu na imamu wa msikiti wetu huu wa Mtoro, Sheikh Abbas Ramadhani, Sheikh Athmani, mashekhe wote wa wilaya mliohudhuria, Waislamu wote kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli hili ni janga kubwa ambalo limetokea na ni katika jumla ya majanga yanayotisha, lakini tuyarudishe kwamba yote haya ni katika makadiri aliyokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halipiti jambo ila Mwenyezi Mungu ameshalikadiria kwamba siku lile ambalo Mwenyezi Mungu amelikadiria. Sote Mwenyezi Mungu atupe subira. Limetokea. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na kwa niaba yangu mimi mwenyewe na kwa niaba ya Waislamu wote kwa ujumla wa Tanzania, ambaye ameonekana amejitolea kwa nguvu zake, uwezo wake na juhudi zake na huruma kubwa alionayo kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri, juhudi za kuokoa zinafanywa kwa kumtuma mkuu wake wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Chalamila, mheshimiwa mbunge na serikali yote kwa ujumla, ambayo yote ilishirikiana kuhakikisha kwamba juhudi za kuwaokoa wale ambao wamefunikwa na kuanguka kwa jumba lile wanaweza kuokolewa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa juhudi hizo wameweza kuokolewa waliokolewa, kama alivyozungumza mkuu wetu wa mkoa, na wale ambao Mwenyezi Mungu ndio kashakadiria kwamba kifo chao itapitia katika njia hiyo, Mwenyezi Mungu awarehemu. Na vifo ni vingi, vifo ni vingi, lakini Tanawaat al-asbab wal maut wahid, zile namna za kufa, sababu za kufa ni nyingi, ziko katika namna nyingi, lakini kifo ni kile kile. Iwe umefia kitandani umekufa, iwe umefia njiani umegongwa ni gari umekufa, iwe umetokea kifo kama hiki umekufa. Kifo ni kile kile, isipokuwa zile namna za kufa ndio ziko katika aina mbalimbali. Tumpe pole sote Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, maana mwenye ndio mwenye nchi yake na ndio mwenye watu wake. Sisi sote tuko chini yake, na janga kama hili likitokea, mtu wa kwanza kuangaliwa ni yeye. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu na aendelee kumpa subira, na hayo ni katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kiongozi mkubwa kupata na misukosuko kama hii ni katika jumla ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha arada Allahu bi'abdihi khaira ibtalah, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake jambo la kheri, akamtakia wema, ibtalah, anamuunda, anamtia misukosuko, anamtia mambo ambayo ya majaribio kuonesha atathibiti au hatathibiti. Mwenyezi Mungu, kuna makumbusho makubwa katika tukio kama hili ya kujiandaa sisi na safari, kwamba hakuna wakati wowote isipokuwa inatakiwa mtu ujiandae. Nilisema msikitini kule BAKWATA, nikatoa maelezo, jiandae na kifo zamani kupambaukiwapo, kana kwamba hutaishi mpaka jioni. Ikifika asubuhi, jiandae na mauti. Hujui wewe kama utaweza kuyakata masaa yote mpaka jioni ukawa uko hai. Likupelekee hilo kujiandaa zaidi kwa ajili ya akhera yako. Mtu mmoja aliandika katika ukuta, ya ibna adam la tansa almaut fa inna almauta la yansak, mwanadamu usisahau kifo, kwani hakiko kifo hakikusahau wewe. Kifo hakimsahau mtu. Kila unapokwenda kifo unacho nyuma, ila wewe unafuata na kifo nyuma, unakisahau kile kifo kwamba kiko nyuma yako. Kwa hiyo akaandika yale maneno, anamaliza herufi ya mwisho, Israeli anachukua roho yake, anakufa. Kwa hiyo kufa ni jambo ambalo takiwa tujiandae nalo, na namna za kufa kama nilivyosema mwanzo ni nyingi, lakini kifo ni kimoja. Jambo hili ambalo limetokea kwa ndugu zetu, inatakiwa tufanye dua sana, tumsaidie pia rais na tuisaidie nchi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua atuepushie majanga kama haya. Walikuwa wakifanya wanazuoni huko nyuma, kila mwaka wanafanya dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu majanga apitishie mbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya yameachwa siku hizi, watu washughulike na dua, kila mmoja dua ya kivyake vyake. Hakuna dua ya kivyako vyako peke yako. Kila mara tujenge, anamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hata utaona asli ya kunut ilikuwa kwa ajili ya annazila, yani mabalaa yenye kushuka. Asili yake ilikuwa wewe anafika katika ardhi ya Kariakoo, anatogizwa, anatoa maelekezo, anashiriki katika kuhakikisha wananchi wake wanapata msaada wa kuokolewa. Sana inahitaji lazima kufikiri na kuangalia mambo gani ya kufanya. Afala tatafakkarun, afala yatafakkarun, afala taqilun, ulul albab. Rejea hizo aya zenye maelezo kama hayo kwamba fikra inatakiwa kutumika kwa dakika 60, maana yake kitambo kimoja hasa ni bora kuliko ibada ya mwaka mmoja. Mama yetu anatupenda, mama yetu yuko pamoja na sisi. Nani nikaona mkuu wa mkoa wote na mashekhe wa taasisi mbalimbali wamekusanyika, wamefadhaishwa na jambo hili kubwa, wakishirikiana na mama yetu. Tuiombee nchi amani, tuiombee nchi utuvu, tuiombee nchi ipate upendo kwa sisi, na wajalie waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awaghufirie madhambi yao na awarehemu, na wengine awaweke mahala wanapostahiki. Mtume anasema kusubiri ni wakati ule wa jambo la kwanza linapoanza kutokea. Asadamatul ula, mgongano wa mwanzo, manake pale linapotokea jambo pap, inatakiwa watu wawe na subira. Kwa hiyo sisi na sisi Mwenyezi Mungu atujenge tuwe na subira, tuwe na dua, tuombe amani, tuombe kheri katika nchi yetu na mashekhe.
Mzee Salum Matimbwa apungia mkono watu wengi, mwalimu wetu, kiongozi wetu, mjumbe baraza la ulama, mzee wa busara. Ukitaka busara nenda pale Sheikh Isa Athman, Imamu mkuu wa msikiti wa Maamur, na bila kumsahau katibu wa baraza la mashekhe mkoa Sheikh Ali Kizegero, mashekhe wa wilaya Sheikh Adam Mwinyipingu, Sheikh Abdullah Idi Mtitu, Sheikh wa Kigamboni, Sheikh Maulidi Kidebe, Sheikh wa wilaya ya Ubungo, Sheikh Zaila Mkoyogore, Sheikh wa wilaya ya Temeke Mfalme, na Sheikh Bagwan Jumbe, afisa tawala ofisi ya Mufti, na bila kumsahau Bwana Hamisi Ngoda, mkoba huyo, mkoba wa katibu, ni katibu wa mkuu wa mkoa, ni mkoba wake, bila kumsahau na Sheikh Abdullah Imam Masjid Mtoro na chief na kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Ramadhan Kitogo. Bila kuwasahau Mheshimiwa Mufti, kuna madiwani wa kina mama ambao madiwani wa jiji wamehudhuria katika hitma hii, wako upande wa kina mama, na pia Sheikh wa mkoa atakupeni utaratibu wa kuambatana na msafara wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nashukuru sana kwa kuhudhuria kwenu, jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu atakupeni kila la kheri, isipokuwa tusubiri dua ya mwisho. Sheikh wa mkoa, nafasi yako hivi sasa, na pia kwanza kabla ya dua ya mwisho utupe utaratibu wa watu ambao tutaungana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Mufti kuelekea eneo la tukio, ila madiwani wataomba wateremkie chini upande wa kina mama.
Inshallah Haitebo huku tutaongozwa na Mheshimiwa Mufti pamoja na mkuu wetu wa mkoa, baba yetu Mzee Matimbwa, mashehe wote wa wilaya, lakini kadhi wa mkoa Sheikh Kitogo, Sheikh Hamisi Meli, Sheikh Isa, umenipa udhuru anasema kwa sababu tunakwenda kwa miguu pale. Sheikh Athmani Hamisi, Imamu Sheikh Abasi na baadhi ya watu wachache kama Rashid atakavyoeleza kwenye protocol. Na kule juu kwa kina mama, kama tulivyoambiwa, madiwani wetu wapo kule, wao nao tutatoka nao tukiwa na mkufunzi wetu Bibi Rusma, naye nimeambiwa yuko juu huko, atafatana nao. Tutosheke kwa kutaja haya, utaratibu mzuri kwa vile togo kubwa, kwa sababu utaratibu umeelezwa tangu juzi jana, na tunajua namna kulivyofungwa kule. Tumpe nafasi mzee wetu Mufti yeye afike pale ajionee, na inshallah atatufanyia dua pale. Wengine baada hapa tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awalipe miguu yenu, na tuendelee. Na wajumbe wa baraza la mashehe pia ni mpo katika msafara.
Allahumma rabbana.